Rajabu Amir, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania.
Mungu bariki leo katibu ambaye
Tupo hapa leo tarehe 11 siku ya Jumatatu 2026 kwa ajili ya safari ya kuelekea China.
yani ukiangalia na sisi.
Lengo na madhumuni kubwa kabisa ni kuhakikisha tunatengeneza mahusiano ya kisekta ambayo kimsingi kama kiongozi mkuu wa taasisi hii ya filamu tunapaswa kuhakikisha tunafanya vitu kama hivi. Tukubaliane kwa pamoja kwamba wenzetu wa China wamesogea mbali sana kwenye maeneo haya ya filamu. Kwa hiyo tunapokwenda safari hii inagusa zaidi kuhakikisha tunaenda kupambanisha au kufanya kazi ambazo zitakuwa zaidi kama wenzetu walivyofanya. Sekta hii ya filamu ni sekta mtambuka na inakuwa siku hadi siku. Leo tunakwenda China kwa lengo la kuhakikisha tunatengeneza mahusiano ambayo yatazaa mambo mazuri yanayokuja. Tunaanza kwa kwenda sisi kama viongozi wawili, ambaye mmoja kutoka serikali ambaye ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Gervas Kasiga na mimi rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Lengo kwa pati hizi mbili zinazoenda kule, tutahakikisha tunajenga vitu vitasaidia training kwa wasanii wetu, lakini co-production, lakini na mambo mengi ambayo wenzetu wametuzidi, hasa exposure. Filamu inataka kuunganishwa, iingie filamu, ije sports, ije culture, lakini iende kwa tourism. Tunafanyaje utalii wetu kukuza? Lazima tutengeneze filamu za kimkakati, documentary za kimkakati ambazo hizi sasa wenzetu wameshafanya, sisi tunatakiwa tuhakikishe tunafanya zaidi ili kukuza utalii wetu wa ndani, lakini kuonyesha namna gani ambavyo filamu inaweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo leo ndugu zangu waandishi wa habari mpo hapa leo, lakini waahidini kwamba safari hii ambayo tunaenda kukaa zaidi ya siku 16 nje ya Tanzania, tukajifunze, tujenge mahusiano, tukae na wenzetu ili tuangalie namna gani ambavyo wenzetu wamesogea na sisi tunafikaje. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa, filamu, kuna kitu kinaitwa sera ya filamu. Wenzetu wote nchi zilizoendelea wana sera ya filamu. Nadhani kuna kipindi nilienda Korea, niliwahi kwenda South Africa, niliwahi kwenda Ethiopia, Uganda, Nairobi, kote huku ukienda wenzetu wanasogea kwa kasi kubwa kwa sababu wana sera ya filamu. Namna gani sisi tunaweza kufanya sera yetu ya utamaduni lakini iwe na parcel ambayo itajikita kwenye filamu. Filamu sasa hivi dunia ilipokwenda ni issue ambayo inakwenda kwenye creative industry. Teknolojia iko juu sana, lazima kuna sheria madhubuti ambazo zinaweza kusaidia kufanya filamu ikawa bora zaidi. Lakini kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha haya yanatokea kila mara. Lakini bodi yetu ya filamu, maana yake ndio msimamizi mkuu wa sekta kwenye upande wetu wa filamu, maana yake anasaidia kuhakikisha watu wanapata mafunzo kama haya, lakini mahusiano kama haya. Asanteni sana.